Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tumekutana hapa, lengo ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na leo habari kubwa ni kuhusiana na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans na USM Alger ambayo imepigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni raundi ya kwanza ambayo dakika 90 zimetamatika kwa Young Africans kuchezea kichapo cha bao 2-1 na hivyo kuanza vibaya awamu ya kwanza. Hivyo Young Africans wanahitaji kupambana kwa machozi na damu kwenye mechi ya marejeano ambayo inakwenda kupigwa Algeria mbele ya USM Alger, hawa hawa ambao wamesuguana nao hii leo. Sasa mara baada ya kwamba mechi hiyo imetamatika, kumekuwa na mambo mengi ambayo yamezungumzwa, lakini afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe binafsi amesema kwamba kwanza kabisa ameanza kwa kuwatia moyo wadau wa soka ambao wanaipenda Young Africans na kuambia kwamba waendelee kuamini kwamba nafasi bado Young Africans wanayo kutokana na ubora ambao wamekuwa nao kwa msimu huu, ubora wa kushinda nyumbani na muda mwingine ugenini vile vile. Kwa hiyo anaamini kama USM Alger amekuja akashinda nyumbani, bado na Young Africans nao pia wanaweza kwenda kushinda nyumbani kwao vile vile. Amesema kwamba mashabiki hawatakiwi kukata tamaa, kikubwa ni kuendelea kuisupport Young Africans kwa sababu kitendo cha kufika hatua ya fainali sio kitu kidogo, na kama wamefika basi na wao ni miamba wa soka. Kikubwa ni kwamba kuendelea kuiombea na kocha Nabi aendelee kuifanya kazi yake vizuri, basi mechi ya marejeano iweze kuwa ni fursa njema kwao. Kiukweli ni kwamba Young Africans walizidiwa maeneo mengi na USM Alger kwenye mtanange wa ambao wamecheza, na USM Alger wao walikuja na target ya kuweza kupata ushindi ama kudraw kama ambavyo mwenyewe nilikuwa nasema hapo awali, na kitu hicho wameweza kukifanikisha. Ukiangalia eneo lao la backline, jamaa mwanzoni kabisa dakika 15 za mwanzo hawakuwa na haraka sana, lakini baadaye wakawa wamekuja kubadilisha game plan walivyokuja kupata ile foul, basi wakaweza kuitumia vizuri kabisa, na hapo ndo ikawa ni kwao ni mwendo wa kujiangusha tu ili kupoteza muda. Kwa unaona kwamba wao walikuwa wanajua wakipata draw au wakishinda kwao itakuwa ni faida. Ukiangalia kipindi cha kwanza kinaisha Young Africans wakiwa nyuma kwa bao moja. Kipindi cha pili ndo hapo kocha Nabi anakuja kubadilisha mtindo wa uchezaji. Fiston Kalala Mayele anafanya ya kwake kipindi cha pili, anaandikia Young Africans bao la kwanza kutokana na mabadiliko pia ambayo kocha aliyafanya Nabi, kumuingiza Morrison na wachezaji wengine. Unaona yanakuja yanaleta matunda, lakini ukitaka kujua kwamba USM Alger hawakuwa wanyonge ni kwamba angalia namna walivyotengeneza shambulizi la bao la pili. Yaani unaona jamaa kwamba wamehadaa defense line ya Young Africans na wakaweza kufunga bao la pili. Upande wa Young Africans wao wameshindwa sana kutumia clear chances ambazo walikuwa wanazitengeneza. Nimeona Aziz Ki amepata nafasi kadhaa kidogo na yeye hakuzitumia. Lakini vile vile ukiangalia hata Mayele ameweza kutengeneza nafasi lakini kukawa hakuna mtu wa kuitumia. Kuna moja aliipiga kutoka left wing, ikapita tu yenyewe, hakuwa na mtu wa kumalizia mpaka ambapo alikuja yeye mwenyewe kuamua mchezo. Anapokea pass bila pasi haijagonga nyasi, anaigonga mwenyewe kwenda golini na anafanikiwa kufika kutinga au kufunga bao la kwanza. Na huo ndio tofauti wa Fiston Kalala Mayele na wachezaji wengine, mchezaji ambaye hawezi kupata nafasi tatu alafu asitumie moja. Yaani yeye anajua kitu gani cha kufanya wakati gani na namna gani ambavyo anajua na kwa hadaa walinzi. Na kama isingekuwa ni ujanja ujanja wa USM Alger kujiangusha na kumhadaa mwamuzi pia, basi nahisi Young Africans wangeweza kupata bao lingine, lakini mwisho wa siku ni kwamba game plan ya kwao imetimia na kibarua kinabaki ni kwa Yanga wao wenyewe kuweza kuchanga karata zao kwenye mechi ya marejeano. Kama watafunga bao angalau 3-0, basi watakuwa wamenyanyua ndoo ya CAF Confederation Cup, lakini kama wataruhusu tena kwenda kufungwa pale, basi ngoma itakuwa ni nzito. Kitaalamu ni kwamba Young Africans bado wanayo timu nzuri. Young Africans bado wanaweza kafanya maajabu kwenye mechi ya marejeano. Young Africans kupitia kocha Nabi bado nao pia wanaweza wakaweka rekodi ya kuchukua ndoo, ijapokuwa sio rahisi sana, lakini haimaanishi kwamba nafasi haipo. Sapoti ya mashabiki ni muhimu sana wakati huu. Na Young Africans sasa hivi hana anachodaiwa kutokana na rekodi ambayo ameweka kwenye soka la Tanzania. Na nikuulize tu kwamba mtazamaji wa Umela Media, wewe binafsi unaona wapi nafasi ya Young Africans kwenye mechi ya marejeano? Kulingana na walivyotazama mechi ya awali, wanaweza katoboa au bado ngoma ni nzito kwao? Nipe maoni yako hapo chini na mimi nitayapitia. Lakini vile vile naamini wadau wengine wa Umela Media wataweza kujifunza jambo kutoka kwako. Kipi ambacho umekiona pia ni bora kwenye mechi hii au kipi ambacho hakijakufurahisha kwenye mtanange wa Young Africa na USM Alger round ya kwanza? Kama hujabonyeza neno pia subscribe, ni wakati wako wa kubonyeza hivi sasa ili wa kwanza kuzipata habari zetu zote.